Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa biashara, na shughuli za kibiashara zilinakili viwango vya chini zaidi katika kipindi cha miezi 7 mwezi uliopita kutokana na maandamano yanayoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya humu nchini na kutodhibiti kwa sera ambako kumeathiri mauzo. Ripoti ya hivi punde kuhusu ununuzi iliyotolewa na benki ya Stanbic inaashiria kwamba biashara mpya pia zilizorota kwa kasi zaidi tangu mwezi Novemba mwaka jana, katika hali ambayo huenda ikasababisha kupungua kwa imani ya wanabiashara na nafasi za ajira. Kwa taarifa hii na nyinginezo, ufuatao ni mseto wa biashara.
Kiwango cha shughuli za biashara kilichonakiliwa mwezi Juni mwaka huu kilifikia asilimia 47.2, ambacho ni chini ya asilimia 50 inayohitajika. Kushuka kwa kiwango hicho ni kinyume na asilimia 51.8 iliyonakiliwa mwezi Mei, ambayo ni ya juu zaidi kushuhudiwa katika muda wa miezi 16, huku gharama ya juu ya maisha humu nchini ikiendelea kudhoofisha uchumi wa taifa. Na hata ingawa idadi ya watu walioajiriwa iliongezeka, kiasi hicho bado ndicho hafifu zaidi kushuhudiwa humu nchini. Kwingineko, kiasi cha mahuruji kutoka humu nchini kimeshuka kwa asilimia 17 katika muda wa majuma 3 yaliyopita. Rais wa chama cha wenye biashara na viwanda, Daktari Eric Ruto, amesema maandamano ya vijana yamesababisha kupotea kwa mtaji wa uwekezaji wa kima cha shilingi bilioni 63.
Nairobi Securities Exchange has lost 63 billion in investor wealth over the past 2 weeks, reflecting a decline in investor confidence in Kenya's economy due to the violent elements within the protest. Per day we process exports of around 3 million, and if you can count for the last 2 weeks, we've been losing 3 million every day. So that comes to approximately 40 million since the protest started.
Wakati huo huo, serikali imezindua hazina ya kupiga jeki biashara mpya za kiteknolojia ili kuwezesha kupanua biashara zao barani Afrika. Waziri wa biashara, uwekezaji na viwanda Rebecca Miano amesema biashara hizo zitapokea mtaji wa kuanzisha biashara, ujuzi na kuunganishwa na masoko yanayopatikana katika mataifa ambako wangependa kupanua biashara.
We've got to become serial entrepreneurs, serial innovators, and our focus on encouraging investments in high-tech startups and scale-ups is in consonance with our national vision to pep up our economic growth with our youth who are savvy in tech capacities.
Mwishowe, chama cha akiba na mikopo cha Kenya Police kinasema mikopo isiyolipwa imepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na uhamasisho kwa wanachama. Mwenyekiti wa chama hicho David Mategwa anasema vyama vya ushirika vinaweza kuhimili changamoto za kiuchumi.
We've been training our members on financial literacy. We have been pulling the top savers, training them. We have done the national top savers. We have been going around the regions. We have done all the regions, training almost every region, training almost 200 to 250 people.
Mategwa anasema chama cha akiba na mikopo cha Kenya Police kiko kwenye mkondo wa kuafikia mtaji wa shilingi bilioni 60 kufikia mwishoni mwaka huu.